My way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way.
Naomba unisikilize kwa makini. Mwanamke, acha kubadilisha badilisha maneno. Kumbe umefika pale kwa mwalimu, mwalimu anakuitia ndani kwa jambo jema tu la kwenda kujaza fomu mtoto aende shule. Wewe umekuja huku unabadilisha maneno kwa ujinga wako. Akili yako inakupeleka katika mambo mengine. Why is this?
Akili yangu mimi inanipeleka kwenye mambo mengine.
Ndio. Kwa upumbavu wako. Yule mwalimu mimi amenielezea vizuri tu. Ameniambia kwamba hapa anaingia ndani, anajaza fomu, akimaliza hapo anaondoka. Tena nimemkuta kuna mama mwingine kidada dada sijui kimetoka kuchukua fomu. Na hiyo fomu ndio anatakiwa apewe Donyo. Kwa uzembe wako tu tumeikosa hiyo fomu.
Sasa ulivyoenda wewe ukafika hadi nyumbani kwake, kwa nini hajakupa hiyo fomu uijaze wewe kama babake Donyo, au kuileta hapa nyumbani sisi tukaijaza wote?
Fomu zimeisha kwa ajili ya ujinga wako. Fomu ndio hiyo hiyo moja tu. Tena kuna nafasi 7 kwa ajili ya watoto kusaidiwa kusoma shule na imebaki hii moja.
Martin, mi mkeo nina akili sana na najielewa. Yule mwalimu anacheza na akili yako. Fungua macho na mtazame kwa jicho la tatu.
Sasa jicho la tatu sitazami. Kwa haya macho mawili nafungua dimu yote full hazard, napiga mpaka na booster. Wewe unapoteza muda wa mtoto kupata scholarship. Ni scholarship hizi za kusoma bure. Hiyo hiyo msaada kwenda kusoma mtoto. Kwa ujinga wako wa kipumbavu, huna akili. Sasa sikia, Jumatatu nimebembelezwa kwa yule mwalimu, kuna fomu itapatikana pale, uende ukajaze pale nyumbani. Na ole wako usiende. Blali koloko dio ya Madonna.
Sina budi, napambana na njia yangu.
Wewe imekuwaje umefika hapa? Na si nilishatoa onyo juu ya wewe kufika hapa?
Wewe unafikiri jana ulifikaje fikaje hapa?
Nikuulize wewe, mimi nimefikaje hapa?
Ulikuja nyumbani ukaniomba nikusaidia kufikisha nyumbani kwako, nikakuleta hapa usiku wa manane.
Mimi niache kumuomba baba yako wewe mzazi mwenye akili zake timamu, nikuombe wewe kinyangalakuti? Hapana.
We baba we. Wewe si ndio uliniambia nikae na wewe hapa mpaka utakapoamka? Na mimi si ndio nilivyofanya? Dunia ina mambo hii.
Hapana, mimi siwezi kukuomba wewe.
Ah, tufanye ameisha. Kazi yangu nishaimaliza. Kwa heri.
Donyo. Donyo! Donyo.
Hivi Uzoma, una maana gani ya kunipigia simu? Eh? Nimeacha mambo yangu ya msingi, nimekufuata wewe. Eh? Naingia chumbani kwako nakuta umelala na mwanaume mwenzio. Tena sio kulala tu. Yaani inaonyesha jana mlikuwa chakali nyinyi. Yaani mmekunywa pombe. Eh? Unajiamini nini Uzoma? Unalala na mwanaume mwenzio usiku kucha. Eh? Hii imekaaje?
Ai? Kwa hiyo Kidawa unataka kuniambia nimekupigia simu jana uje? Hapa ndo naanza kukumbuka. Unajua mpenzi wangu, jana kidogo nililewa. Lakini sikujua kama nina rafiki yangu ndani. Ila naomba unisamee mama la mama, mimi sikutegemea kama ingekuwa hivi. Naomba unisamee mama la mama.
Kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Safari nyingine nikifanya utanipiga na upande wa kanga.
Ovyo. Hasa nisikilize. Sihitaji kusikia porojo zako. Umenielewa? Ninachokihitaji sasa hivi, naomba utoe hizo ngola zako. Nenda kamtoe ile shoga yako, si ni udugu wako, utajua mwenyewe. Ninachokihitaji mimi niingie ndani. Yaani hapa unavyoniona mwili wangu una hoti vibaya mno. Yaani una joto. Sio, unanielewa? Yaani usinichekee. Yaani huo muda ambao unacheka sasa hivi.
Mimi nimekuelewa kwa sababu hata mimi mwenyewe nina unenge. Mimi sikutegemea kama na wewe pia una unenge, ila sio swala. Hapa ni nyumbani kwangu, huyu anaondoka. Hawezi kuongea chochote juu yangu. Kwa hilo limeisha, nisubirie mpenzi wangu na haribu sasa hivi, sawa eh?
Yaani ndo ufanye.
Baridi limeisha hilo. Ah, kidawa huyo.
Bwana nini nenda huko?
Naondoka.
Hii inawezekana vipi? Ni kwa nini yanatokea haya? Alafu kwa nini hakuna ninachokikumbuka kwenye kichwa changu? Mimi nimefikaje hapa? Ninachokikumbuka mara ya mwisho nilikuwa mimi na Mjusi na yule tumbo tumbo yule Uzoma. After pale ikawaje? Au hawa jamaa wao ndo walinileta hapa? Ah, kwa nini sikumbuki chochote? Basi hata ningekumbuka tu nilifikaje hapa.
Sio Vero bwana, ni mimi hapa babake na Donya, rafiki yako ambaye anatafuta utajiri kwa udi na uvumba, lakini ndo mambo hayaendi sawa. Masharti nashindwa. Nimefika hapo geti liko wazi pale liko mwa, mimi nimeingia zangu tu piu. Ila nimekusaidia kufunga. Lakini raha yangu mimi nilitaka nikifika hapa nibonyeze kengele unione kwenye video tuzungumze radio call.
Karibu.
Asante.
Odi. Wenyewe. Mama Chiduo. Mama Chiduo. Mama Chiduo.
Ade. Nipo kwa huku dugu.
Ah, sasa nini huko?
Udugu. Vipi mbona asubuhi asubuhi?
Mama Chiduo, hata salamu ndugu yangu.
Ya leo nimeamka na amani iliyoje, nikaona bwana ninyweshe mboga zangu huku nyuma kwanza, nikimtegea huyu mjinga humu ndani hakuna chochote kinachofanyika. Ndio maana nimesahau ndugu wangu. Vipi?
Mwenyewe nimeamka asubuhi ndugu yako. Nimekumisi ndio nimekuja kukusalimia.
Kwa hiyo leo ukaona kumjulia hali wa kwanza ni Mama Chiduo.
Lazima, ila kuna jambo limenileta. Binafsi mimi nimejisikia vibaya na nimejiona mwenye makosa. Kwa sababu nimechukua hela yako ambayo unayoipambania shambani huko. Nimechukua nimempa Mjusi. Na wakati sio kitu kizuri. Sasa nimekaa na mume wangu nimefikiria, na siku hizi anapatapata viela, ndio nikamwomba shilingi 2000. Bora nije nikupe tena hiyo shilingi 2000 ili nilipe ile deni nilifanyaje hiyo hela niliyompa nini Mjusi. Maana jana ulivyolalamika, ulivyokuja kuongea sana hapo kwangu, sijapenda na sijafurahishwa.
Jamani Melisa, yaani haimaanishi kwamba mimi nilivyokuja kwako kukulalamikia kuhusu Mjusi kwamba wewe uje unilipe mimi ile hela ambayo nimekuja kudai. Ila nilimaanisha kwamba yule asipewe pesa ambazo mimi naenda kukopesha wateja wangu, yeye aende akadai. Na ndio maana siruhusuki kabisa hata daftari langu alishiki. Kutokana na nini? Namjua. Hana hata kidogo. Kwa hiyo wewe sijakwambia kwamba uje unilipe udugu wangu. Mimi nilikuja tu kukupa taarifa. Hata siku nyingine akija unapata tahadhari ya kutokumpa hela yangu. Unajua kabisa huyu ngoja nimsubirie mwenyewe nimkabidhi, si ndio shogangu? Sema hujaenda mbali sana, yani nisikupeleke sana. Unaweza ukanipa hata 2000 mimi nikakupa mchicha tukafidia, au unaonaje?
Yaani Mama Chiduo, yaani unaweza kumfanya mtu ale mchicha wakati sio ridhaa yake kula leo mchicha.
Sasa nitafanyaje shoga yangu? Na ndo biashara inaniweka mjini. Sio mtandaoni najulikana, sio mtaani. Popote nitakapopita muuza mchicha maarufu ndo mimi shoga yangu. Toa shaka.
Basi nipe mchicha.
Basi usijali. Mimi hapa nitapitia hivi kule chini, maana ndo kidogo kule kidogo umeshamili. Kule nitaenda kukuchumia afu mimi nitakupitishia. Au unasemaje? Maana nilikuwa namwagilia huko bado hujakomaa.
Aya, hamna shida. Aya basi.
Aya Melissa, karibu.
Asante.
Aya.
Mjusi. Yaani maisha ya kweli sio kweli mwanangu. Na katika maisha unaambiwa usichopenda kufanyiwa wewe usimfanyie binadamu wenzio. Yule demu tumemkosea mwanangu. Yaani yule demu tumemkosea kichizi yani. Lakini kwa sababu tulikuwa tumelewa, mimi nisha flash, ushaona eh? Kwa hiyo nimezungumza naye pale, tumekubaliana mwanangu, wewe bora usipe, mimi nimalizane naye.
Kwenye swala la kuondoka mimi lazima niondoke kwa sababu hapa sio kwangu. Ila nadhani mimi na wewe jana tulikaa tukaongea vizuri, nikakuelekeza mazingira yangu. Cha msingi sasa tutoke hapa mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, mpaka kwa mama Chiduo. Ukasovu lile jambo langu ambalo nimekwambia jana. After hapo sasa unarudi chap kuja kumaliza swala lako. Hilo limeisha.
Mjusi, mimi si ndo nimekubaliana na wewe? Tumeongea mimi nitakupeleka mtaani kwako.
Ndio.
Basi nitakupeleka kaka. Niache kwanza nimalizane naye yule mama mtu baba, wewe elewa, yule wa kike mimi wa kiume.
Mimi na wewe jana tulikubaliana vizuri tu, nikakwambia masuala yangu ambayo yananisumbua. Haiwezekani mimi nitoke na hapa mguu wangu peke yangu pasipokuwa na wewe. Haya, mimi mama Chiduo naenda kumwambia nini? Namueleza nini kule? Unataka anisagesage, anikinde, aniponde ndugu yangu? Na nilishakwambia, hilo haliwezekani baba. Kama unataka nitoke hapa mguu wako mguu wangu.
Kumbe mwanangu atakayenitokee puani mshikaji wangu akiwa hamna mwanangu, baridi wewe potelea pote, mpunga usiote fresh, ushanielewa?
Sio kutoke puani bwana.
Nisikilize basi. Wewe nisikilizie nje, mimi nimalizane naye kwanza. Namuita hapa. Nisikilizie nje nimalizane naye kwanza, afu ile tutaenda wote mtaani.
Nisikilize sasa. Hilo swala haliwezekani. Haiwezekani mimi nibake mbu nje, wewe ndani unafanya jambo lako. Mimi nisikilize midundo hapo, wewe ndani unakinda. Sio kweli baba. Hapa tuondoke mguu wako mguu wangu kama tulivyokubaliana jana baba. Mbona unataka unikataa ndugu yangu mwisho wa safari huku?
Sasa mimi nimekataa mjusi, mbona kuwa hivyo babu mpaka mtu asikie yule pale bana.
Hata hapo wewe ndo kunipinga sasa.
Geto lako. Watu wengine bana kama tuna geto lako.
Mbona kwa hivyo mwanangu mshikaji wangu? Sasa sikiliza nikwambie swala moja hapo. Cha msingi hapo kama vipi? Wewe hapo na demu wako na mimi hapa tunatoka tunaenda kwa mama Chiduo. Tena tunalimaliza swala vizuri, tena itakuwa vizuri tukua wengi. Tunamueleza kwamba na 1 2 3 kama uongo wote ule ambao unajua yeye ndio itakuwa vizuri. Alafu likiisha hilo, mimi mnaniacha, wewe unarudi kuja kuendelea mambo yako.
Sasa mwanangu, mtoto watu anamuhusu nini yale pale mambo yako wewe na mkeo anamuhusu nini mwanangu?
Sasa tukienda kule si ndio itakuwa vizuri, tunaonekana wengi.
Sawa. Baridi. Baridi mwanangu, ngoja niongee naye. Ila mwanangu unanifundisha vitu vingine ambavyo sitaki hata kuvifanya juu yako. Ila fresh kwa sababu familia potelea pote.
Tajiri, ili swala linanishangaza, yaani linanichanganya. Ndio maana nasema kwamba hayo unaniambia mimi kwangu mageni, kwa sababu jana Donyo amelala saa 1:30 kwa sababu tulipika wali na maharage na anapenda sana. Kwa saa 11 alioga, saa 12:45 alikula na alipiga full package. Alikula cha usiku, akapiga cha asubuhi, akapiga cha mchana. Unajua siku yetu maisha yetu kidogo magumu. Kwa hiyo saa 1:30 akawa ashamaliza na ameingia ndani kulala, hajaamka kutoka kwenda popote. Na hivi natoka na kuja huku, Donyo nimemwacha amelala. Na ujio wangu wa kufika hapa ni baada ya wewe jana kuongea na mke wangu kutoa masharti, onyo kali, it is a dangerous desire, kwamba yule mtoto alifika hapa hatakiwi kufika pale tena.
Sasa Donyo amefika hapa.
Jamani.
Donyo amefika hapa leo asubuhi. Na cha ajabu zaidi kafika hapa, mimi naamka namkuta uso kwa macho naangalia na mimi na Donyo kafika hapa. Alafu anasema kwamba yeye kanisaidia mimi. Martin, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. So tafadhali.
Sawa, mimi nakusikia vizuri sana. Lakini kumbuka umeniambia kwamba jana umekunywa pombe. Na unajua pombe zinavyopoteza kumbukumbu, watu uliokuwa nao na aina ya pombe ambazo mlikuwa mnakunywa. Ni haraka sana kusahau. Kwa hiyo jaribu kutulia, kunywa supu, piga maji ya baridi, alafu think twice.
Just shut up Martin. Mimi sio mpumbavu. Mimi sio bolizozo Martin.
Mwanao Donyo amekuja hapa na kueleza, unaniambia mimi habari ya pombe, nimekunywa pombe. Unaongea vitu gani?
Ushauri.
Mimi sio mwenda wazimu, nimekwambia nataka ushauri hapa. Nimekuita kwa ajili ya kunipa ushauri mimi hapa au umekuja kunipa ushauri wewe hapa? Mwanao sio mtu wa kawaida Martin, tambua hicho kwanza. Mwanao sio kiumbe wa kawaida. Amekuja hapa na anasema amenisaidia mimi. Wapi na wapi? Why? Yani kivipi? Nenda kaongee na mwanao. Kaongee na mwanao Martin. Tofauti na hapo mimi na wewe ndugu utakuja kufa. Ondoka sasa hivi, nenda kaongee na mwanao. Sitaki kingine chochote kutoka kwako.
Unaniambia mwanangu sio kiumbe cha kawaida. Unataka kuniambia mwanangu ni kiumbe cha ajabu?
Even me I don't know. Na usiniulize mimi. Nimeshakwambia mwanao sio kiumbe cha kawaida. Sitaki kufafanua, sijui namna ya kufafanua. Elewa katika hilo. Please inuka na uondoke. No discussion. Enough. Ondoka!
Asante.
Nenda, inatosha, nenda.
Sawa.
Sawa, nenda. Ndio nenda.
Unajua mpenzi wangu, ubinadamu huu ni kazi sana. Lakini mimi kinachoniponza ni ubinadamu wangu mwenyewe. Nishakatazwa nisitende wema. Haya ndo malipo yake. Yule mwamba mimi nimezungumza naye. Lakini yeye ameniomba sana na akakiri, Bwana Uzoma, niko chini ya miguu yako, ila kwenye magoti hajafika. Nyumbani kwake kuna changamoto. Yule bwana mjusi ananiambia nikamsaidie, nikishamalizana na changamoto za nyumbani kwake, alafu ndo nitakuja mpenzi wangu, tuendelee kuenjoy, tunyumbulike vizuri, lazima tuchukue muda kidogo. Au unasemaje Kidawa?
Sikia nikwambie mpenzi wangu Uzoma, mimi nimekuelewa. Ila unajua kwamba nimeacha vitu vingi sana kwa sababu yako. Huu muda ambao nipo sasa hivi nimesimama na wewe hapa, ingebidi ningekuwa kazini. Nimeacha mambo yangu mimi kwa sababu yako. Ingenibidi sasa hivi ningekuwa saluni kama unavyojua harakati zangu. Mimi woga situliagi nyumbani. Nimeacha makorokoro yangu chungu mzima kwa sababu yako. Hata nisikize nikwambie. Ninachokitaka, mwambie wewe rafiki yako si udugu wako, sawa? Atusubirie pale tuingie ndani tumalizane. Sio, unanielewa? Tukishamalizana utaendelea na vipengele vyako.
Na ndio maana nikaomba, kwa sababu swala letu mimi na wewe linatumia muda mrefu, lakini jambo lake yeye ni jambo la dakika moja, dakika mbili tushalimaliza. Alafu
Talk to him. Yani stop mama lin kadi tatu. Yani panapoelekea tutakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe, tutatoa ngeo hapa. Mimi sitaki mambo ya masiala. Nisikilize shemeji. Huyu atake ataenda kwenye jambo langu, asitake ataenda kwenye jambo langu. Eh bwana, mimi nimemaliza.
Ati nisamee, nisamee Mama Chiduo wangu, ninakupenda, ninakupenda, nisamee mala mama, nisamee mpenzi wangu Mama Chiduo we.
Nini kilichokuleta?
Ati mpenzi ninakupenda unisamee.
Yaani unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Eh? Hivi unaona mimi sina akili eh? Eh? Uniletee mimi maua uje kuniomba msamaha. Unaamua kuomba msamaha na maua eh? Mimi nataka hera. Nataka money, fuba ndio uje uombe msamaha. Sio uniletee maua. Mimi maua ya nini?
Iko hivyo Machiduo. Nimekuja na hilo ua kama ishara ya upendo, amani na furaha kwetu. Na ndio maana nakuomba msamaha mpenzi wangu.
Sikiza nikwambie. Kwanza mimi leo nimeamka na mashetani yangu. Nimeamka kichwa changu hakiko sawa kabisa. Sitaki maneno maneno, sitaki vurugu, sitaki sheria mkononi. Bora tu ungeondoka. Sawa?
Basi usijali mpenzi wangu. Kuhusu hilo swala la kichwa, nitakupa mimi kichwa changu. Sitamani kabisa upate kichwa cha mtu mwingine. Nakuhitaji sana Mama Chiduo.
Alafu sikiza nikwambie. Wewe usiniletee maswala yako mimi yanazalia sijui na vitendo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Kwanza huoni aibu wewe? Mwalimu mzima huoni aibu na kutembea na wanafunzi wako, unawaingiza ndani tena mchana kweupe, huna haya wewe. Alafu unakuja hapa, hey, hey, hey. Mimi sina shida na hiyo elimu yako. Bora uondoke.
Basi usiwape watu wengine faida Machuduo bana.
Mimi baadaye napokea mshahara. Umesikia mpenzi wangu? Kwa nitakuja tutamaliza yote.
Haya. Go to fight money and come again later, okay?
Habari yako Musti. Mimi Vero niliyekuwa mpenzi wako. Uliniambia nije nyumbani ili nishuhudie madudu yako. Jana usiku umerudi na mwanamke na mkaanza kuseksi sebleni. Mimi nakuuliza, unasema unijui. Na ndo nimegundua kumbe unaweza kufanya kila kitu. Ila kwangu uliniambia una masharti. Sawa, mimi nimekubali na nimeamua kuondoka zangu, sitaki chochote. Acha nikaanze upya. Siri zako nitazitunza na endapo utanibugudhi kwenye mahusiano yangu mapya, nitaweka wazi siri zako zote. Maisha mema. Bye.
Vero! Why, Vero? Why this is for me? Why? Why, Vero?
This is my way, my way, my way. Njia yangu.